Wiki hii katika Maisha na Afya tunamulika tatizo la wanaume kutojisikia hamu ya kushiriki tendo la ndoa na wenza wao. Na je, wanaume nchini Ivory Coast wanazungumziaje hali ya kutojisikia shauku ya kufanya mapenzi? Na je, wanakwenda wapi kupata msaada wa matibabu au kisaikolojia? Nitakujuza muda mfupi ujao. Hii ni Maisha na Afya kutoka Washington. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Hali inayowakumba wanaume ya kutojihisi kufanya tendo la ndoa au kufanya mapenzi, Erectile Dysfunction ED, tatizo ambalo linawaathiri mamilioni duniani kote, ndio swala ambalo tunaliangazia wiki hii. Swala hili linaweza kuwaathiri wanaume katika umri wowote, lakini ni kawaida zaidi kwa watu wazima, ni kulingana na wataalamu wa afya kutoka Johns Hopkins Medicine nchini Marekani. Wanasema kwamba matatizo ya afya ya mwili kama vile ugonjwa wa moyo, kisukari na unene kupita kiasi, pamoja na masuala ya kisaikolojia kama vile msongo wa mawazo na wasiwasi, vyote hivi vinaweza kuchangia ED. Utafiti uliochapishwa katika jarida la Nature unakadiria kwamba zaidi ya wanaume milioni 300 duniani kote wanakabiliwa na hali ya kutojisikia hamu ya kufanya tendo la ndoa. Katika baadhi ya nchi za Africa, hadi 30% ya wanaume wanashuhudia ED, ambapo idadi hiyo inaongezeka kati ya wale walio na umri wa zaidi ya miaka 40. ED inaongezeka na kuleta wasiwasi mkubwa sana miongoni mwa wanaume nchini Ivory Coast, jambo ambalo mara nyingi linasababisha wapenzi kutengana. Kutokana na unyanyapaa na suala la kutafuta suluhisho, basi madaktari pamoja na wataalamu wa saikolojia wanaungana pamoja kutoa msaada katika hali hii. Mwandishi wa VOA Yasin Sio anaripoti kutoka Abidjan nchini Ivory Coast, na Hubbah Abdi anaisimulia ripoti hii akiwa Washington.
Ni miaka mitatu tangu Junior mwenye umri wa miaka 23 ambaye hakutaka kutumia jina lake halisi pale alipopoteza kile anachokiita utu wake. Kitaaluma inajulikana Erectile Dysfunction ED, hali ambayo ilivuruga maisha yake katika maisha yake ya mapenzi na kumsababishia huzuni kubwa ambayo anaishuhudia hadi leo.
J'avais des rapports avec ma conjointe. Mon sexe
Wakati nilipofanya mapenzi na mwenza wangu, uume wangu ulishindwa kusimama. Nilikuwa katika hali ya kutaka kufanya mapenzi, lakini nilishindwa kuutumia uume wangu. Mwanamke niliyekuwa naye alisema maneno ya kuniumiza kwamba wewe si mwanamme, hauwezi kumridhisha mwanamke. Sikumweleza mtu yoyote kuhusu hilo, lakini nilimwambia rafiki yangu pekee. Hata kaka zangu au dada zangu hawakujua. Hii ni aibu kubwa.
Wakati utafiti hasa kutoka Ivory Coast unaweza kuwa si mpana, kwa ugunduzi wa jumla kwa watu wa Africa unapendekeza kuwa ED mara nyingi linahusishwa na magonjwa sugu, mtindo wa maisha, utamaduni na vigezo vya jamii. Katika nchi nyingi za Kiafrika ikiwemo Ivory Coast, unyanyapaa wa kijamii unaozunguka masuala ya afya ya ngono unaweza kusababisha ED kutoripotiwa inavyostahili, suala linaloweka wasiwasi mkubwa kwa madaktari. Daktari Fadli Kolibali anaelezea.
Niveau de l'anxiété, ben, on va
Kama sababu ni wasiwasi, tunawapatia matibabu. Ikiwa ni ugonjwa wa kisukari, tunatibu kisukari. Kama ni kuhusiana na selimundu, tunalishughulikia hilo. Kama mtaalamu wa radiolojia, ninashuhudia wagonjwa wanaofanyiwa teknolojia ya ultrasound kuchunguza mzunguko wa tishu za muundo wa uume, lakini wengi hawafahamu iwapo kuna utaratibu huu. Ni jaribio muhimu linalosaidia kutambua dysfunction erectile mgonjwa akifika hospitali, ambapo daktari anaweza kutathmini juu ya hali hii. Ndio njia pekee kwa matibabu yaliyo sahihi. Tofauti na maeneo mengine, watu wanapatiwa maelezo tofauti bila kufahamishwa madhara ya muda mrefu.
Katika mji mkuu wa Abidjan, eneo la Riviera 2, kliniki moja inatoa msaada kwa wanaume wanaokabiliwa na hali hii. Daktari Aka Felix ni mtaalam wa tiba ya asili anayejulikana kwa kutibu tatizo la ED. Anasema anatoa suluhisho rahisi kuwasaidia wanaume ambao wanakabiliwa na tatizo hilo.
Cette alimentation est pratiquement cuite.
Angalia mlo anaokula mtu wa kawaida. Kwa kiasi kikubwa umeandaliwa na vyakula ambavyo tayari vimeshapikwa, lakini vyakula hivyo vimeondoa virutubisho vingi muhimu. Ni sababu mojawapo ya dysfunction erectile. Imekuwa jambo la kawaida. Chukua mfano wa celery. Unapokunywa glasi ya celery kila siku kwa siku 4 hadi 5, unaweza kushuhudia hadi asilimia 60 katika kuboresha ufanyaji kazi kwa uume wako.
Baadhi ya wanaume wanatafuta suluhisho la tatizo hili kwa kutumia tiba za asili ambazo mara nyingi zinatoa matokeo tofauti. Eunice Irithie ni mfanya biashara anayeuza mojawapo ya tiba maarufu za jadi za ED. Kulingana na majarida ya matibabu, Turai heterophylla ambayo mizizi yake imekuwa ikitumika kwa karne nyingi kama kichocheo cha ngono kutokana na virutubisho vilivyopo kwenye mti huo, inaaminika kurejesha nguvu za kiume au kusimamisha uume, hata kama ni tatizo lililojitokeza kwa muda mfupi au la muda mrefu.
Dawa hii ni mzizi ambao unachimbwa moja kwa moja kutoka ardhini. Ni tiba ya asili. Unachotakiwa kufanya ni kutafuna mizizi huo kila siku na utaanza kuona mabadiliko kwenye ufanyaji kazi wa uume wako. Mwanamme anapata nguvu ya muda mrefu katika tendo la ndoa.
Hata hivyo, dawa hizi zinazoitwa tiba za jadi pia zina hatari yake. Hivi karibuni, serikali ya Ivory Coast ilipiga marufuku dawa hizo kutokana na sumu iliyopo kwenye dawa hizo. Hatua hii ya afya ya uume inalenga kuzuia madhara zaidi kwa watu ambao tayari wanakabiliwa na tatizo hili la kibinafsi. Hubbah Abdi, VOA, Washington.
Maisha na Afya ilizungumza na watu kuhusu hali ya wanaume kutojisikia kufanya mapenzi au ED, na ni vipi wanawake wanaweza kuwasaidia wenza wao wanaosumbuliwa na hali kama hiyo. Fuatilia maoni mseto kutoka Mombasa nchini Kenya.
Nimesikia kwa marafiki, kwa majirani, na ile kitu yako inasababisha ni chakula, ile chakula unakula na ustaarabu wako, ustaarabu wa mtu ndio inachangia sana sana. Kitu kama pombe, kitu kama hii miraa, unaona watu wanakula hii miraa throughout hii bila chakula. So unapata ile lishe bora inafanya mwili inakuwa dhaifu sana. Unaona mtu apati ile lishe poa. And then sana hii kufikiria hii. Mwanaume anafika pahali ana reason sana, hata akili haiko kwa mwanamke, unaona? Hiyo inaweza kusababisha.
Na wakati huo, ili kufahamu kwa upana kuhusu hali ya ED, tunaye Dr. Bello Abdul Hakim kutoka Hospitali ya Taifa mjini Abuja nchini Nigeria. Anasema tunapaswa kuongeza kiwango cha elimu kwa jamii pamoja na ufahamu wa afya ya mwili kwa wanaume katika rika zote. Sikiliza na tazama kile anachoelezea.
Erectile dysfunction is the,
Erectile dysfunction ni hali inayomtokea mwanamme ya kutokuwa na uwezo wa kufanya mapenzi. Mwanamme anaweza pia kujihisi kuwa na hamu ya kujamiana, lakini anashindwa kutimiza haja hiyo kwa mwanamke. Mazingira haya yote yanaelezwa kisayansi kama erectile dysfunction au ED.
as professionals, we class the causes into about two.
Kama mtaalamu wa afya, tunaangalia hali hii katika pande mbili. ED inaweza kutokana na masuala ya kisaikolojia katika maisha. Kwa mfano, kama una masuala ya hali ya uchumi au una matatizo ya ajira au kama una matatizo na mpenzi wako, haya yote yanaweza kuathiri uwezo wako kupata shauku ya kujamiana.
And then the second one, which is not as common,
Jambo la pili ambalo si la kawaida sana ambalo linasababisha ED ni pale mtu anapopata ajali au anatumia dawa kwa muda mrefu kutokana na hali yake ya afya, na hiyo ikijumuisha dawa za magonjwa ya shinikizo la damu au kisukari. Haya ni baadhi ya magonjwa ambayo huwatokea wanaume wanapokuwa na umri mkubwa zaidi.
Magonjwa kama hayo niliyotaja awali pamoja na matibabu yake yanachangia kutokea hali hii ya ED.
Someone who has prostate cancer,
Mwanamume ambaye anapata saratani ya tezi dume au anapata matibabu ya tezi dume ana uwezekano mkubwa wa kupata ED. Vile vile baadhi ya dawa baada ya kufanyiwa upasuaji wa aina fulani mwilini pia husababisha mtu kuwa katika hali ya ED.
if you have radical surgery for
Kama umefanyiwa upasuaji wa saratani ya tezi dume, basi inaweza kuathiri uwezo katika nguvu zako za kiume. Kwa hivyo hizi ni baadhi tu za sababu ambazo zinasababisha ED. Na pia hali ya kutokuwa na uwezo wa kujamiana inaweza kuwa ya kisaikolojia kwa sababu ya fikra ulizokuwa nazo. Kwa upande mwingine, kwa sababu ya dawa unazotumia baada ya kupata ajali au magonjwa mengine ya kibinadamu.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington. Bila shaka utakubaliana na mimi kwamba sio kila mtu yupo tayari kuyakubali matokeo ya afya yake baada ya kufanyiwa vipimo fulani fulani. Baadhi wanachukua muda kujikubali na wengine wanaishi katika hali ya kuto kujikubali kabisa. Mfano mmojawapo ni Sperenza Maina ambaye awali hakuweza kujikubali baada ya kufanyiwa vipimo na kisha akagundulika amepata saratani ya matiti. Kwa miezi kadhaa aliitunza siri hii bila kuishirikisha familia yake, jambo lililomsababishia kuchelewa kupata matibabu. Hii ilikuwa sehemu ya mahangaiko kwake pamoja na binadamu mwingine yeyote ambaye anapitia hisia kali za kiafya. Ripoti hii inasimuliwa hapa na Khadija Riami wa VOA Swahili.
Sperenza Maina awali alijikuta katika hali ya kukataa baada ya kugundulika ana saratani ya matiti. Kwa miezi kadhaa alifanya siri kwa familia yake kuhusu matokeo ya utabibu, jambo ambalo limechelewesha kupata matibabu muhimu na kwa wakati. Lakini mzigo wa kihisia ulikuwa sehemu tu ya mapambano ya kiafya katika maisha yake.
And still you need.
Unajiuliza ni wapi unaweza kupata fedha hizo. Wakati mwingine hata unapowapigia simu watu hawachukui simu zako.
Kila mzunguko wa tiba ya mionzi au chemotherapy inagharimu shilingi 35,000 za Kenya, ambayo ni zaidi ya dola 230. Hiyo ni gharama kubwa sana kwa wagonjwa wengi nchini Kenya. Kulingana na ripoti ya hivi karibuni kutoka Benki ya Dunia, kesi nyingi za saratani zinagunduliwa katika hatua za mwisho, na hiyo inapelekea kuwa familia kuwa na maamuzi machache yanayohusu matibabu, na mara nyingi hali hiyo husababishia kuingia katika deni kubwa. Unyanyapaa pia unafanya tatizo kuwa baya zaidi.
The female reproductive system.
Nchini Kenya, wanawake wengi wanahofia kutafuta utambuzi wa hali zinazohusiana na afya yao ya uzazi kutokana na unyanyapaa. Wana wasiwasi kuhusu namna watakavyoelezwa na mara nyingi wanaepuka kujadili masuala haya na familia zao.
Takwimu za serikali Kenya zinaonyesha kwa visa vya saratani nchini humo vinaongezeka huku ukiwa na ongezeko la asilimia 30 ya visa kila mwaka kati ya mwaka 2012 na 2018. Wizara ya Afya nchini Kenya inaeleza ongezeko hilo linatishia umri wa kuishi na kuongezeka kwa kiwango cha juu katika mfumo wa maisha usio na afya bora kama vile kutofanya mazoezi ya mwili, matumizi mabaya ya pombe na uvutaji sigara. Licha ya changamoto hizi, Sperenza bado ana matumaini. Amepata faraja kupitia Muthoni Maina ambaye ni manusura mwenzake. Maina amefungua kile anachokiita mgahawa wa saratani. Ni mahala salama kwa wagonjwa kuzungumza juu ya afya zao na kutafuta msaada.
Sehemu hii inawakutanisha pamoja wanawake ili kusaidiana na kushirikiana habari za uhakika. Kwa kuyarahisisha mazungumzo haya, tunaweza kukabiliana na unyanyapaa uliopo katika saratani.
Muthoni anaamini kuimarisha mazungumzo ya wazi katika jamii ni muhimu ili kuongeza ufahamu juu ya saratani ya matiti na kizazi, hasa katika maeneo ambayo unyanyapaa bado hupo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Bila shaka umeelimika na utaanza kufuatilia afya yako ili uwe na maisha yenye furaha pamoja na afya iliyoimarika. Kwa taarifa zaidi pamoja na ripoti nyingine za afya, basi tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com, kisha bonyeza Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Shukran kwa kutazama Maisha na Afya inayoandaliwa kutoka studio namba 56 za VOA Swahili mjini Washington.